Salha Senga. Salha bwana anawahamisha watoto shule jamani. Salha, yani mkipoteleana miezi 6, ukija kumuuliza watoto vipi? Niliwahamisha pale shule sasa hivi wanasoma. I'm like, chick. Unajua unawatengenezea nini hawa watoto? It's a time bomb. Kwanza unawafanya wasiwe na ule ujasiri wa kwanza, unawapunguzia confidence. Kwa sababu every time inabidi aanze kujieleza upya.
Ndio.
Pili, ripoti yake yatoka ameanza kusoma mpaka sasa hivi alipo ni ngumu kuipata sehemu moja.
Lazima.
Tatu, unampa uoga wa kutengeneza marafiki kwa sababu anaona why should I make friends with nani, with Evans, wakati kesho kesho kutwa mama atanitoa, atanihamisha tena shule niende nikaanze upya sasa na Sudi Black.
Hapo ndio pagumu. Hapo ndio pagumu.
Kuzoefu kwa walimu. Kwa sababu mwalimu inabidi anijue, ajue traits zangu, ajue mapungufu yangu na strengths zangu, ajue kujua atanisaidia vipi.
ili aweze
Sasa kama mwalimu hapati nafasi ya kukaa na wewe hata mwaka mmoja, yani itakuwaje?
Imetoka hiyo. Yaani unakuwa unamchanganya mtoto, unamchanganya mwalimu, unamchanganya shule, na baadaye hata akili kutoboa somehow. Kuna mtu anapitia CV yake. Anasema umepitia shule 8,
8 12. Salha uache.
Something's wrong with you. Anaanza kumlaumu.
Unaona?
Wewe kuna kitu.
Anahisi kuwa labda ulikuwa mtundu sana. Kwa ulikuwa unafukuzwa shule unapelekwa shule nyingine.
Una ukorofi fulani hivi.
Mama kaamua.
Au huwezi kukaa sehemu moja. Kwa mimi nikupa training, unaenda Norway kupiga training kwa miezi 6, unafanya course kubwa kubwa kubwa, baada ya mwaka unahama.
Ndio sasa kwa sababu umewajengea tabia hiyo, anakuwa hata anapokuwa mkubwa akishaanza kazi anakuwa anahamahama. Leo mara anataka kozi hii, kesho anataka kubadilisha, kesho kutwa mara ile nyingine. Kazi leo yuko kwa Evans Productions, kesho yuko kwa DJ Sudi Black DJing sijui whatever sessions. Mara kesho kutwa sijui kahamia wa... Wacha mtoto apate utulivu kwenye shule moja.